Nilisema hii pia na narudia tena, tulisema kule studio kule kwamba Morris atakuwa MVP wa ligi.
Yeah. Atakuwa MVP kwa kadri anavyoendelea.
Hii nilisema tarehe 9 mwezi wa tarehe 9 mwezi uliopita, nikasema jana, leo tarehe 5 nasema tena Morris atakuwa MVP wa ligi.
Huo ni upinzani kutoka kwa Pacome Zouzoua
Kuupinzani nini?
MVP.
Acha kunitajia wazee bwana.
Umekunywa maji kidogo.
Acha kunitajia wazee.
Wachezaji wangapi wa Simba ambao unawapenda?
Mohamed Bajaber na Ruhan, nani hivi anaitwa Ruhan sijui
Rushan.
Rushan.
Rushan, halafu na Kapombe.
Kwa nini hao wachezaji?
Nani anajua kucheza?
Au ndo wanajua kucheza?
Mwambia anajua mimi kama nani.
Na unamjua huyu kama nani?
Anko Mwarabu wa Simba mwenyewe.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu tuzungumze michezo. Na leo nimefunga safari moja kwa moja kutokea Kimara Temboni mpaka hapa Tabata Barakuda. Lengo lilikuwa ni kumfuata tu shabiki wa Simba, Mwarabu wa Simba. Na hii ni baada ya Simba kuondoka na ushindi mnono wa goli 3 dhidi ya Mbeya City. Bana Mwarabu, mambo vipi?
Mambo fresh alhamdulillah.
Uko poa?
Niko poa alhamdulillah.
Naona jana kichapo cha goli 3 kimeweza kutembea.
Tumeshinda goli 3-0 alhamdulillah. Ushindi wa goli 3-0 na pointi 3 muhimu.
Naona kama unaipokea kinyonge sana Mwarabu.
Tumeshazoea. Tumeshazoea. Mechi ya tatu hii mfululizo tunashinda goli 3-0 kwenye ligi, mechi ya tatu.
Simba kushinda inatoa picha halisi ya kwamba meneja Dimitar Pantev ni kama alikuwa anaikwamisha Simba, kwa sababu Simba imebaki kwa Matola. Mchezo wa tatu Matola anashinda tena kwa idadi ya magoli 3 katika kila mchezo.
Hamna, siwezi kusema kama alikuwa anaikwamisha. Unajua Pantev ni meneja mzuri ambaye tumeona alitupa pia challenge wakati kwa Gaborone. Inatokea Pantev alitengeneza nafasi nyingi sana CAF Champions League. Nafikiri mechi ya nyumbani alitengeneza clear chance kama 6 au 5, na mechi na Deportivo Rwanda alivyoenda Mali na Stade Malien alitengeneza nafasi clear chance kama 5 tena au 6, kitu kama hicho, na ndio timu nafikiri kati ya tatu bora katika tatu bora zinazoongoza kutengeneza nafasi nyingi ni Simba ikiwepo kwenye CAF Champions League raundi hii iliyoisha. Kwa hiyo ni issue ili kwamba wachezaji ndio walimkwamisha kuscore mpira wavuni, lakini ni meneja mzuri, si meneja mbaya.
Sasa inakuwaje wachezaji wanamkwamisha meneja Dimitar Pantev, lakini pia wanafanya kazi kubwa sana kwa Seleman Matola? Nini kipo nyuma ya haya yote?
Ukisema unamkwamisha hapana. Mechi na Nsingizini away alishinda pia 3-0. Inatokea tu wachezaji hawajaamka vizuri au imetokea bahati haikuwa kwao, ndio hivyo, lakini ni mechi mbili tu hizi ambazo wametengeneza nafasi nyingi bila kuzitumia. Ukiangalia mechi na Nsingizini ugenini ilitengeneza nafasi chache na tukazitumia zote, tukaondoka na ushindi wa goli 3-0.
Lakini ukiangalia katika mchezo ambao Dimitar Pantev ameongoza Simba, mchezo wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania ukiwa ni mchezo wake wa kwanza, alipata matokeo kwa mbinde sana. Lakini Seleman Matola katika michezo yake mitatu ni kama ana kismati cha matokeo tena mepesi zaidi.
JKT Tanzania, mtu yote anayefuatilia Simba, anayefuatilia ligi kuu ya Tanzania, anayefuatilia JKT, JKT ni moja ya timu ngumu tena hasa inapokuwa katika uwanja wa nyumbani kwake. Ndakwambia mechi tatu mfululizo. Ukiacha hii ya 2-1, mechi za nyuma mbili tuliondoka na ushindi wa goli 1-0, goli 1-0. Hii nyingine tukaondoka na ushindi wa goli 2-1. JKT anapokutana na timu kubwa huwa anakuwa mgumu zaidi. Sisi Simba tumeshinda mechi tatu pale, lakini kwa ufinyu wa magoli. Lakini kuna timu ambayo ipo kubwa pia, ambayo ipo pia hapa ni jirani zetu watani, hawajawahi kupata hata goli moja kwenye ule uwanja. Sio kushinda tu, hawajawahi kupata hata goli moja kwenye ule uwanja.
Sasa kwa hiki ambacho Seleman Matola amekifanya akiwa na Simba, michezo mitatu, magoli 3, timu ikiwa na clean sheet 3, anastahili kukabidhiwa mikoba ya kuifundisha Simba Sports Club?
Ni mapema kusema hivyo kwa sababu gani? Unajua ukimzungumzia Seleman Matola kwa kawaida sasa hivi alitakiwa awe kocha mkubwa sana. Kaa na makocha wengi sana wamepita pale Simba. Makocha wengi nitakutajia kwa uchache, kulikuwa kuna Zoran, kulikuwa kuna Gomez, kulikuwa kuna Pablo, kulikuwa kuna makocha wengi wamepita pale, kapita naye nani Fadlu, wengi makocha zaidi ya 7 Sasa hivi alitakiwa awe kocha bora, lakini bado nafikiri Simba kumwamini ni ngumu kwa sababu Simba matarajio yake ni makubwa, maono yake ni makubwa ya mbali. Nafikiri kitu ninachokiomba, mimi namheshimu Matola, sio kocha mbaya, ni mchezaji tulikuwa naye, ni kijana pale wa Simba, ni muda mrefu yuko pale, kaanza kucheza mpaka sasa hivi kocha. Lakini natamani kocha mpya akija aje na benchi la ufundi lote jipya.
Matola aondoke.
Yani simaanisha aondoke, edha apumzike. Kwa sababu gani? Nafikiri kuepusha hii mambo ya kusema Matola na kwani unajua kuna watu wanatoa minong'ono hiyo kwamba kwa nini kocha akiondoka timu inakuwa hivi inacheza vizuri, kwa nini kocha huyu akija inakuwa hivi, Matola si nini, Matola vile. Kwa mimi natamani labda kocha mpya akija aje na benchi lake la ufundi lote ambalo lije, haijalishi kocha mzungu awe Mchina awe Mwasia awe Marekani awe mnani awe Mwafrika, lakini aje na benchi lake la ufundi lote, ili hata kama kuna issue yote ya issue yote ya kusema labda kama Matola au vipi, hizo akifeli ijulikane sio issue Matola. Kwa sababu mimi binafsi siamini kama Matola ndo anafelisha timu. Mimi binafsi siamini.
Lakini lisemwalo lipo, Mwarabu, yawezekana ikawa ni kweli Matola ni chanzo cha makocha kuja na kuondoka pasipokuwa na mafanikio.
Unajua nyinyi waandishi wa habari mko hivi. Sasa hivi kila mtu akitoka kuangalia mpira anakimbilia mic. Anaamua kusema anachotaka kusema, na nyinyi kwa sababu mnataka habari mnawakaribisha. Lakini mtu yoyote mwenye uelewa wa football hawezi kusema Matola haitakii mema Simba. Hawezi. Ila mimi nafikiri uwezo wa Matola yani kwa sasa bado kupewa kocha mkubwa. Bado.
Kwa hiyo unaona bado kwa level yake hawezi kuwa kocha wa Simba.
Unajua Matola akakutana na timu ambazo za ligi kuu na hakusimamia timu akiwa inashindana kwenye mashindano mechi kubwa yoyote, either ya CAF Champions League au vipi, yani akasimama kama yeye peke yake kwa maono yake peke yake. Unajua, ngoja tuangalie hizi mechi alizoshinda. Ameshinda mechi na Mbeya City kweli sawa, sio watu wabaya, lakini Mbeya City makali yake mengi anakuwaga nyumbani kwake.
Yes.
Ameshinda na Fountain Gate. Fountain Gate aliingia uwanjani akiwa na wachezaji pungufu. Umeelewa? Ameshinda mechi na nani hawa kusini ya South Killer nani Namungo, lakini alikuwa naye Medi Morocco, sio?
Na Mungu.
Ehe. Kwa hiyo sasa acha tumpime hii na Azam. Acha tumpime na Azam, lakini ninachoamini mimi kwamba Simba wanahitaji kocha bora zaidi ya Matola.
Akifanikiwa kushinda mchezo dhidi ya Azam, mawazo yatabadilika.
Mawazo yangu hayawezi kubadilika kwa mechi moja mbili. Yaani nielewe, unajua ukizungumzia Simba unalizungumzia dude fulani kubwa. Yaani timu fulani kubwa. Sasa hivi ukienda Afrika yote hii, Afrika yote ukisema na timu gani unaogopa kukutana nayo Afrika Mashariki, kila mtu atakwambia Simba. Simba ndio ana rekodi bora ya kutoka CAF Champions League ianzishwe kwa huu ukanda wa Afrika Mashariki.
Lakini kwa misimu ya nyuma, sio sasa hivi.
No, msimu wa nyuma unamaanisha nini? Simba mara mwisho kufeli kwenye kuto kufika, yani kutoka kwenye labda group stage mara mwisho lini unavyoona?
Muda kidogo.
Muda yeye sasa utasemaje ana rekodi bora? Simba kuingia robo finali ni sasa kama kutoka getini kwangu pale.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hata msimu huu Simba ana uhakika wa kuingia robo finali.
Yes, kwa nini asiwe na uhakika wakati nafasi ipo? Umecheza mechi mbili umepoteza. Tulipigwa goli 3 na Raja Casablanca hapa. Lakini tulitembea. Sisi tulipigwa 3-0 hapa. Lakini tulifanikiwa kwenda.
Lakini pepa la season ya 22-23 sio ili pepa la season ya 25-26.
Sasa hii ndio Simba kali. Sasa hii ndio Simba kali. Hii unaiona yeye 25 26 ndio Simba kali. Hii ndio Simba kali nakwambia.
Kwa hiyo matumaini hapo.
Makubwa tu.
Esperance anakufa.
Kwa nini asife? Hata kama tukipata pointi moja, akija hapa anakufa. Akija Stand Marine hapa anakufa. Mechi ya mwisho anamaliza na Petro de Agosto, anamaliza na pointi 9 mimi au pointi 9 au 8 na zinanipeleka, niamini. Pointi 9 au 8 namaliza na zinanipeleka.
Haihitaji calculator.
Haihitaji, mimi nimekupa hiyo.
Sawa, tuzungumze katika mchezo. Kila shabiki huwa na mchezaji wake ambaye huwa anamfurahisha. Kwa upande wako natamani kujua mchezaji gani amekuvutia. Najua yupo ambaye amewavutia watu wengi sana, lakini nataka kusikia kwanza kwa upande wako yupi alikuvutia?
Bana mimi unajua hata semaji ananifananisha mara mwisho mimi nashindwa kuelewa. Mimi mchezaji ninayempenda sana, niseme ule ukweli kutoka moyoni, navutiwa naye sana. Wa kwanza ni Baba Esther Shomari Kapombe.
Ndio.
Wa pili Mohamed Bajaber, wa tatu Rushan. Na hao Bajaber na Rushan kwa nini nimekuwa karibu nao hivyo? Kwa sababu hata watu hao wa karibu wananifananisha nao sana. Mara mwisho hata jana tulikuwa uwanjani pale, Ahmed Ali alikuwa ananiita wewe Bajabiri, Bajabiri mnene. Alikuwa anaita
Yaani unavyoonekana unafanana na kina Rushine pamoja na Bajaber.
kwa shabiki kuna watu wananitaga wewe pacha Rushan, kiangalia hata kwenye comment wengine wananitaga Bajabiri mnene.
Hii unaichukuliaje?
Na nafurahi kwa sababu mtu jua kufananisha na mtu leo mtu mzuri ni kitu kizuri kwa sababu ni mmoja ya mchezaji wetu, ni wachezaji ambao wana tabia nzuri, wana nidhamu nzuri, wachezaji ambao tunawapenda. Kwangu sio kitu kibaya. Ungenifananisha labda na kitu kingine kibaya ningechukia.
Mchezaji gani mwingine ambao ukifananishwa naye unaweza ukakasirika?
Nikakasirika. Mchezaji yoyote mwenye sifa mbaya, yani mwenye tabia mbaya.
Tupe mfano.
Siwezi kukupa mfano kanigombanisha na watu.
Kwa nini?
Yaani wewe mtu yoyote ambaye unamjua huyu tabia mbaya ukifanisha naye ninachukia. Sio mchezaji tu, mtu yoyote ukifanisha naye mwenye tabia mbaya nachukia.
Sawa, Bajaber alikuwa anasumbuliwa na majeraha kwa muda mrefu, zaidi ya miezi 5 hajacheza mpira, lakini ameingia kwa dakika chache sana, sabu ya Elie Mpanzu, ameingia akapata nafasi moja akaweka mpira kambani. Unamzungumziaje Bajaber?
Mohamed Bajaber, Mohamed Omar Bajaber, kijana wa Kenya. Tulikuwa naye mechi na Deportivo Luanda, tulikaa juu pale Taifa, tukawa tunazungumza, tunapiga story mbili tatu. Matumaini yangu ni makubwa sana kwake. Unajua amekaa miezi 5 hajacheza mechi. Miezi 5 sio rahisi. Yaani kitu mtu inamuuma, umekuja kwenye nchi ambayo umekuja kufanya kazi, wenzako wanafanya mazoezi, umetulia, unacheza uchezi, unajisikia vibaya. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kumpa moyo kama familia, kama washikaji, watu wake wa karibu. Kocha Shavi mimi nina mahusiano naye mazuri. Hata jana kama goli lilivyopiga nilimuita akaja akanipa 5 uwanjani, nikaja nikaongea, tukapiga naye story, tukajaribu. Umeona Bajaber amekuja huku, tuliforce aje huku, washabiki wamempa hela nyingi tu, ameondoka nazo kwa upendo, love. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Hii ni rekodi ujue. Mechi ya kwanza, mchezaji mpya, mechi ya kwanza, touch ya kwanza na ni goli. Yaani elewa, sio mchezaji anaingia anafunga touch ya kwanza kwenye hiyo mechi kashazoea. Ni mcheze mechi yake, yani mchezaji wa mgeni, mechi ya kwanza, touch ya kwanza goli. Hiyo ni rekodi mzee.
Hiyo inatoa taswira gani? Kuna wachezaji pale wanaweza wakakaa benchi na Bajaber akaingia moja kwa moja kikosini.
Yaani ukiwa unajua tukija hata duniani ni kwa nini Man City alifululiza kuchukua makombe mfululizo ya Premier League? Alikuwa na kikosi kipana. Yaani ukiwa na kikosi kipana ndo inakupa wigo wa kufanya mambo makubwa zaidi. Mfano umeona sasa hivi Liverpool anavyoyumba kwamba na kikosi kichache. Wachezaji wale wanaoanza wale first half, wale wanaoanza first 11 wale ndio wazuri. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji mfano kama una winga huku Bajaber, huku na Morris, huku na Mpanzu, huku na Kibu, huku una striker Mukwala, una striker Mwalimu, una striker Soa, hapa kati una Kagoma, hapa kati una Kante, hapa kati una Semfuko, hapa kati una kina Mzamiru hapa. Yaani hiyo ndo timu inavyotakiwa iwe hivyo. Yaani kwamba mchezaji wote anajua hapa nikidrop kidogo kiwango kuna mwenzangu anashika nafasi. Lakini amini Bajaber ni mchezaji ambaye kuna hii tutapumzika hapa karibu siku 45 hivi kwa ajili ya siku 40 hivi nafikiri kama kwa ajili ya AFCON.
Yeah.
Akirudi ile kocha yake nilikuwa nazungumza, akirudi atarudi atakuwa na energy ya kutosha zaidi.
Upande wa pili ulikuwa unasema kwamba Bajaber amekuja Simba kwa ajili ya kuwa modo, kwa ajili ya kupiga picha na jezi.
Hayo ni maneno.
Wewe kama shabiki ulikuwa unajisikiaje ukisikia hivyo, mchezaji ambaye unamkubali alafu anahusishwa na umodo wa kuwa mtangazaji wa jezi?
Hiyo ni kawaida tu kwa watani kutaniana, kwa sababu hata sisi kuna mchezaji wao alikujaga anaitwa Kalinyo, si Kalinyo yule. Sasa alikuwa anapiga piga picha na wasanii, na sisi tulikuwa tunamtania hivyo kwa sababu alikuwa hachezi. Na sisi ndio watatania, lakini mwisho wa siku mpira mguuni hapa tu.
Kimya kinatawala.
Kimya. Ameshinda Bajaber lakini wanaumia wengine.
Wahenga waamini.
Waamini kijana mdogo sana, alafu kijana smart, alafu kijana anamjua sana Mwenyezi Mungu.
Yeah. Sawa, tuzungumze sasa kuhusiana na mchakato uliopo kwa sababu mchezo unaokuja ni dhidi ya Azam FC. Kibarua kiko hapo. Simba hajadondosha alama hata moja. Na sehemu ambayo watani wake wanategemea dondoshe alama ni kwa Azam FC. Huo mchezo wa Azam FC unauona vipi?
Kama umemtuma Azam FC, niuzungumzie mchezo. Azam FC ni timu nzuri, timu ina wachezaji wazoefu, timu ina wachezaji wazuri, kuna vijana, kuna wakongwe, wana kocha mzuri ambaye Ibenge amefanya kazi na amecheza na Simba karibu hii, akicheza na Azam itakuwa ni timu tatu tofauti. Tumecheza naye, anajua Simba vizuri, tumecheza naye akiwa FC Vita ya Kongo, tukacheza naye akiwa na Al Hilal ya Sudan, si mechi moja, mechi kama tatu mbili hivi. Amekuwa mshirika mzuri, yani kwamba anafahamiana, tuna ukaribu naye, lakini mwisho wa siku hii ni kazi, tuko vitani. Anaijua Simba, lakini mwisho wa siku kama wamemtuma Azam, kwa safari hii Simba matarajio yake ni makubwa, kila kombe lilokuwa mbele analihitaji, ni kwamba anawapa pole.
Yaani huna hofu yoyote na Ibenge?
Sina hofu yoyote na Azam kwa sababu wala Ibenge sina hofu.
Ibenge ana uzoefu sana. Anaweza ikawa ni ngumu sana kwenu kuchukua matokeo.
Asilimia kubwa mechi ambazo tulikutana na Ibenge sisi tumemfunga. Tumemfunga. Asilimia kubwa tumekutana naye mechi nyingi sisi tumemfunga sana Ibenge nyingi kuliko yeye. Kwa hiyo nafikiri wamekuja pale Kwa Mkapa nyumbani sebleni kwetu tutarudisha ile heshima yetu ya kutokushinda mechi tatu mfululizo za CAF Champions League.
Kuelekea katika huo mchezo, ni mchezaji gani sana unatamani wachezaji waweze kumchunga? Pengine anaweza akaharibu shughuli.
Haipingiki Feitoto, nitampa Kagoma atembee naye.
Kagoma lazima afanye kazi.
Kagoma ya mguse guse kidogo ili asitembee.
Na Fei kama kwenye hizi mechi anakuwa wa moto sana.
Alitupigaga assist moja ile ya dogo alishinda dakika ile ni sherehe mpaka taa zinazimwa nilikuwa uwanjani. Aliharibu shughuli.
Aliharibu shughuli. Kwa hiyo ndo kumbukumbu mbaya.
Ai, kumbukumbu mbaya hiyo.
Bwana sawa. Lakini hapa naona kama kuna rafiki yake Mwarabu hapa. Ni kama amekuja kukutembelea.
Narbi. Njoo, njoo. Njoo. Nataka nikupe kwanza hapa junior mmoja akupe kitu kimoja.
Anipe kitu.
Njoo.
Huyu bwana mdogo anaitwa nani?
Huyu mimi namuitaga Narbi.
Shabiki wa Simba pia.
Ngoja kujibu mwenyewe hapa. Njoo, njoo, njoo nikubebe hapo ongea.
Namna hiyo. Aha. Bana mambo vipi?
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Uko poa?
Nipo poa.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Kwa hiyo baba Simba?
Wachezaji wa huyu waambie wachezaji wangapi wa Simba anawapenda? Nakwambia.
Wachezaji wangapi wa Simba ambao unawapenda?
Mohamed Bajaber na Ruhan, nani hivi anaitwa Ruhan sijui
Rushan.
Arusha.
Rushan, halafu na Kapombe.
Kwa nini hao wachezaji?
Nani anajua kucheza?
Au ndo wanajua kucheza?
Mwambie anajua mimi kama nani.
Na unamjua huyu kama nani?
Ako Mwarabu wa Simba mwenyewe.
Sio Bajaber. Hafanani na Bajaber. Hawafanani. Sawa bana.
Haya. Unasema nina mgeni wangu?
Haya, naona kama una mgeni wako hapa. Na ameshikilia fuko jekundu.